Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, "Je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitoe mkononi mwa mfalme wa Shamu." Akamwambia Yehoshafatu, "Je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi?" Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, "Mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama zako." Yehoshafatu akamwambia mfalme wa Israeli, "Uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana."
Ni mpaka 5. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza kuhusu wafalme wawili. Mfalme wa kwanza alikuwa mfalme wa Yuda, alikuwa anaitwa Jehoshafati. Kuna mfalme mwingine naye wa Israeli alikuwa anaitwa Ahab. Wengi wenu wamesikia habari ya Ahab, mfalme aliyekuwa kichwa ngumu sana, mwenye hakuwa anajua Mungu, alikuwa amejawa na maroho chafu sana ndani yake. Na nataka kuzungumzia tena kuhusu mfalme mwingine, maana ni nchi tatu nazungumzia siku ya leo. Mwingine alikuwa wa nchi ya Syria ama Suriata, na alikuwa anaitwa Ben Hadad. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo Biblia imtaji sana huyu Ben Hadad, maana yeye ndiye anashambuliwa. Bwana asifiwe sana. Na ikakuwa Israeli na Yuda wakawa marafiki sana. Na hata ikakuwa ni wakawa marafiki sana. Hata Israeli na Syria wakakuwa marafiki pia. Kukawa na amani sana. Hizi nchi tatu zikawa na amani. Hizi mbili sana sana, hizi Israeli na Syria wakawa na amani sana. Kukawa na amani mpaka huyu mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahab, akasikia roho yake haifurahii amani. Unajua kuna watu hata katika nyumba ya Bwana, hao watu hawatakangi amani, hawafurahiangi amani. Wakati wanaona watu wamekaa kwa na raha, wanajaribu kuthoka thukia, kuthukiriria maundu. Ndio nyumba ya Mungu isikuwe na raha, isikuwe na amani. Huyu mfalme alikuwa mfalme wa aina hiyo, alikuwa anaitwa Ahab, na mke wake, wetu wengi ndio mwanze kushika vizuri, alikuwa anaitwa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa naye mfalme mwingine akajitokeza, mfalme wa Yuda Jehoshafati. Akakuja akaambia Ahab, akatembelea Ahab siku moja. Na walipokuwa wameketi chini, Ahab akasema, juu ameona sasa hata huyu amekuja, akaanza kuwa na nguvu nyingine mpya. Maana hata hakuwa anataka amani. Ahab alikuwa na maroho zilikuwa zinamsumbua sana sana, roho ya madharau, kunyarara. Na hiyo roho ndio nataka kunena siku ya roho wa madharau, roho wa, na Kikuyu tunasemanga roho wa kunyarara. Lakini sijui kama kunyarara coordinator ama pastor ndio inakuanga madharau, kunyarara ndio hiyo. Leo kichwa changu ni roho wa kunyarara, wa kudharau, kudharau mtu, kudharau kitu. Na Ahab akamuuliza huyu mfalme Jehoshafati, kwanza akaita officials wake wenye walikuwa wanafanya kazi katika nyumba yake. Biblia inasema aliwaita akawauliza, na sasa kuna sehemu yetu iko mahali huko Syria, sehemu inaitwa Ramoth huko Gileadi. Bwana asifiwe sana. Akawaambia hiyo sehemu ni yetu, hiyo nchi ni yetu, hiyo town ni yetu, city, it was a city, ni yetu. Anawaambia sasa, nataka mjitayarishe twende tukapiganie hiyo city yetu, huo mji wetu tukaupiganie ukue wetu, urudi kwetu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia ndio, na tutashinda, kuna ushindi, tuko tayari twende. Akageukia mfalme Jehoshafati, akamuuliza mfalme Jehoshafati, utanisaidia twende? Amepata rafiki. Na tuchunge sana kanisa la Bwana wakati unatafuta marafiki. Na uombe sana dada yangu na ndugu yangu, unaombanga rafiki wa aina gani? Rafiki wako ni wa aina gani? Maana huyu mtu wa Mungu Jehoshafati sioni kama alikuwa mtu mbaya, lakini ameshikana na mtu mwingine mbaya sana, kichwa ngumu, mwenye ajui Mungu ni nani, aheshimu manabii, aheshimu wahubiri, aheshimu Mungu Mwenyezi, mwenye kumuumba amuheshimu. Sasa naye Jehoshafati akamwambia, nimekubali, tunaenda kunyakua hiyo city ikue yenu. Na ikafika mahali akasema sasa ni hivyo, tunaenda. Na Biblia inasema Ahab aliita manabii, alikuwa na manabii 4,000.
Ndio Biblia inasema 4,000 akawaita wote, akawasanya pamoja. Maana huyu mtu hakuwa anajua, anafahamu Mungu ni nani, hakuwa ana respect Mungu. Yeye alikuwa mtu anaabudu sanamu, alikuwa na miungu zake yenye alikuwa ana respect yeye mwenyewe, hakuwa ana respect Mungu hata kidogo. Anaita manabii wake wote wanakuja mahali hapo. Tena huyu naye Jehoshafatu hakuwa mtu wa tabia hizo. Inafika mahali Jehoshafatu anauliza Ahabu, akamuuliza mfalme, na hii Israeli yote kwani hakuna nabii? Hakuna nabii mwingine? Maana anaona hao wote wameletwa wote, lakini bado anasikia kuna kitu kinakosa. Hakuna consultation yake na Mungu. Na huyu mtu alikuwa mtu wa kumcha Mungu. Alikuwa anajua hakuna vita ninaweza shida, hakuna mahali ninaweza shida ama nipate ushindi kama hakuna Mungu, mpaka nimuulize Mungu swali. Ni consult Mungu, nimuulize niende hii vita ama nisiende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe wakati mambo inakukutanga unakuanga na kuconsult Mungu kwanza. Rafiki ama una consult marafiki, Ama unatafutanga marafiki ndio wanakudrive ndio uweze kufika mahali unafika. Ikafika mahali huyu Jehoshafati anauliza rafiki yake huyu mfalme, anaambia kwani hakuna nabii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunga sana mpendwa, marafiki wenye unatembeanga nao. Unaweza kuwa na rafiki mwenye anakudirect njia isiyofaa, anakuonyesha hataki kujua, wewe hajui Mungu na wewe unamjua Mungu. Na wakati wa shida utakapofika, maana hawa watu wawili walipata shida kubwa sana, mmoja akakufa akaacha huyo mwingine. Chunga huyo rafiki sana mnatembeanga naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee 6 to 8. Enda 6 to 8, Mama Esther.
Mstari wa 6, ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye angeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Yaani Ahabu ameuliza Jehoshafatu na amekubali waende vita. Ameuliza officials wake wamekubali waende vita. Wanamwambia ushindi, ushindi, utashinda. Sasa huyo unaye Jehoshafatu ndiye amebaki na question mark. Kwani hakuna nabii mwingine Israeli mwenye anaweza enda mbele za Bwana, anyenyekee mbele za Bwana na atuulizie, atuombee ruhusa tuende hii vita ama tusiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye huyo Ahabu alitumana nani? Naye Ahabu anamwambia kunaye nabii mmoja. Na unajua huyu mtu ni mtu mkali sana. Alikuwa na roho wa wivu, ako na chuki na fitina, ako na kiburi, ako na madharau zote, na ako na tamaa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia shingo, akiwa shingo upande, iko moja, iko kama hata naona kama alikaita kamoja, maana alikuwa na hiyo chuki mingi sana ya watu wa Mungu. Anamwambia iko kanabii kamoja tu. Na unaona ameita manabii 400, amebakisha hako kama, amekataa kukaita kabisa, amekataa kuita huyo nabii kabisa. Na huyo nabii unajua alikuwa wa ukweli kabisa, hakuwa anadanganyana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mmoja nimeacha ambaye anaitwa Mikaya son of Imla, Mikaya wa Imla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapo wanasema lakini, na ukisikia mtu akikupea kastori ka mtu, ninajua huyo mchungaji wa kanisa la CFF RHONDA, ninamjua vizuri sana. Unamjua vizuri Unajua kwake na watoto wake, ninawajua wote, lakini ujue kuna kitu hapo mbele, kuna kitu. Anapimia hapo, anaficha ficha mahali hapo. Lakini ako nabii mmoja najua amebaki, anaitwa Mikaya wa Imla, lakini ninamchukia. Yangu ya kizungu inasema but I hate him, ninamdharau kabisa, ninadharau huyo nabii kabisa. Ni kwa nini ati hajawahi niambia mambo ya ukweli?
Ananitabirianga mambo mabaya kabisa, hajai niambia mambo mazuri. Kanisa siku ya leo limekuwa namna gani? Kanisa linakaaje siku ya leo? Mnataka kuambiwa ukweli ama mtaki kuambiwa ukweli? Watu wamekuwa watu wabaya sana, watu wenye hawasikii. Wanataka kutabiriwa vile wanataka, hawataki kuambiwa ukweli wa mambo. Wamekuwa watu sumbua. Sisemi kanisa hili letu mimi, nasema kanisa dunia mzima. Watu wamekuwa watu wenye hawataki kuambiwa ukweli. Wanataka aambiwe utabarikiwa. Ukienda hii vita utashinda. Anafurahi sana akiambiwa hivyo. Na hata wahubiri wamefika mahali pa kudharau wahubiri wao, kwa sababu hawahubiri vile wanataka. Anataka opposite ya ile huyu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Ahab akamdharau Mikaya sana. Alikuwa amemdharau kabisa. Na sio mara ya kwanza alikuwa ametabiriwa na Mikaya, ujue hivi. Alikuwa ametabiriwa mara mingi sana na Mikaya. Akamdharau ile ya mwisho kabisa. Huyu mtu aniambiangi ukweli na anataka ambiwe atashinda vita. Na vita anashindwa. Maana hata Mungu alikuwa amekataa Ahab. Alikuwa amemchukia kabisa. Alikuwa amechokeza hata Mungu akiwa juu mbinguni. Mungu amechokezwa na wewe. Kwa sababu ya kukataa kutii nabii wako. Unajua nabii wako ni nani? Unajua nabii wako wewe? Nabii wako ni nani siku ya leo? Niliona watu hapa Sunday walisimama last Sunday, wakasimama hapa. Walikuwa wametoka Baruti. Naona pastor wao mmoja hapa. Na walisimama hapa, wakapeana mahali hapa na nabii wao, Pastor Francis Dogo. Akawapeana kwa nabii mwingine mahali hapa. Naye akawakubatia vizuri sana. Nyinyi ni watoto wangu na hamtakula shida nikiwa mahali hapa. Nimewakubali mkuwe watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani huyo nabii ni nani mwingine? Walipewa nabii mwingine mahali hapa aweze kuwashika vizuri na kuwaongoza katika safari hii. Bwana asifiwe sana. Na wewe unajua nabii wako. Nyakati hizi manabii wameinuka wengi sana. Ni wengi sana. Unasikia nyakati zote zamani sana, unasikia Ahab alikuwa na manabii 400. Na siku ya leo ni wangapi? Si ni maelfu. Na sana sana nyakati hizi siasa siko sasa. Tunaelekea wakati wa siasa. Uchaguzi mkuu unakuja, umebakisha kidogo sana. Kwa manabii watakuwa wengi sana, watainuka. Lakini mpendwa, nashukuru Mungu sana, tuko na MCA mtarajiwa mahali hapa.
Amen.
Unajua nabii wako, nabii mheshimiwa mtarajiwa. Nabii mwenye alikuita siku ya kwanza akakutabiria, huyo ndiye nabii wako. Usikubali hao wengine 400, wakataa nao wengine 400 kabisa. Usitake kusikia sauti zao. Huyu mwenye alikutabiria siku ya kwanza ndiye ako pamoja na wewe. Wewe ni kuamini tu, nitashinda vile nabii wako amesema.
Amen.
Tumefika mahali penye Mikaya wa Imla amefika kudharau manabii wetu. Tumewadharau kabisa. Unaenda ukisema na ni nabii lakini vile aliniambia haikutimia. Sasa wacha niendaende kidogo nikatafute nabii mwingine. Unakuta mtu ako mahali hapo na ako na nabii kama 10 na ako mahali hapa. From Monday to Saturday anaendaga kwa hao manabii. Today anakuja mahali hapa. Ndio anaanza kutafuta kama nabii wake hapo, ako mahali hapa. Kuwa na nabii wako mwenye unasema huyu ni nabii wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jehoshafatu alikuwa na nabii wake. Ndio anasema hai, na kumekosa nabii mmoja. Kuna nabii amekosa wa kuenda mbele za Bwana, akaconsult Mungu. Ndio tuweze kuwa kama tuwe kama tutashinda hii vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuchunge sana wapendwa. Tusirandarande huko nje tukitafuta manabii wengi. Na Mungu amekupea nabii wako.
Amen.
Watu wa Baruti, huyu ndiye nabii wenu. Maana nabii wenu aliwapeana kwa, alikuwa ana trust huyu nabii. Anajua huyu nabii wangu anaongeanga ukweli. Na hawezi hata yeye ni nabii wa huyo pastor, alikuwa nabii wake bado. Ndiye amemlea kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo acha kujiambia kwa moyo wako, nitaanza kutafuta manabii wengine. Utakuja kuona chapter makuni kama hawa watu wawili vile. Tutaenda na hii story na tutajua vile walienda na walimalizia namna gani. Bwana asifiwe sana. Mama Esther anaenda bado. Enda 9 to 12.
Mstari wa 9, ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafatu mfalme wa Yuda Walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Bwana asifiwe sana. Ahabu akageuka vile huyu vile Abia na huyu mwingine amemwambia kuna nabii anajua anaitwa Mikaya wa Imla. Anatuma mmoja wa officials wake, anamwambia kimbia kwa Mikaya, umwambie haraka sana, upesi sana afike mahali hapa. Na akakimbia akaenda na akaita Mikaya wa Imla. Mikaya naye anakuja. Hao watu walikuwa wamezoeana. Mikaya alikuwa anajua Ahabu. Alikuwa amemkanya mara mingi sana hawezi sikia. Ahabu alikuwa anajua huyu, ndio alikuwa anamchukia hivyo. Sasa vile alikuja, yeye hakukaa, sidhani kama huyu mtu alikaa pamoja na hawa manabii wote 400, lakini alikuta huyu mfalme Jehoshafatu na huyu Ahabu wameketi katika kiwanja kama haka, kiwanja kubwa wameketi hapo wakiwa wamevaa nguo zao za kifalme. Wamevaa nguo za kifalme. Imagine President Ruto the president wa Uganda wako katika kiwanja kama hiki, ni kisafi kabisa. Wameketi hapo wamevaa nguo za kifalme, wanaita manabii. Sijui kama ukiitwa siku ya leo unaweza, mimi sioni kama manabii wenye wako siku hizo, sio kai vibaya wao, lakini wako na roho ingine ya uoga. Manabii wanakaa hapo, wamewaangalia hivi, kila mtu anawatabiria. Anatoa unabii wake. Mmoja alikuwa wa kwanza, alikuwa anaitwa Zedekia wa Kenaana. Huyo naye alikuja na mambo ya kutisha, ako na hata horns. Here anakuja na horns, pembe ikutisha. Hao manabii nikitafakari mimi mwenyewe nilikuwa naona wengine walikuwa na madevu hivi, mwingine amevaa hivi, mwingine anaongea na lugha yake, mwingine anadhioma. Lakini Mikaya amejinyamazia hivi. Aliangalia hawa watu, maana ndiye alikuwa wa mwisho kutoa unabii wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumzia manabii wa Mungu. Ni wengi sana na watajitokezea wengi sana. Lakini naomba Mungu siku ya leo kanisa letu manabii wenye wako wasimame kama Mikaya wa Imla. Waingiwe na hiyo roho ya Mikaya wa Imla. Wenye anaongea ukweli, yeye ni prophet mwenye hawezi danganya. Anasema sitaongea uongo, maana tutasoma hapo tusikie. Sitakubali kuongea uongo, nitaongea ukweli mtupu, kwa sababu hakuna haja ya kudanganyana. Nimeona mahali hapa tukiongea kuhusu pesa ya kulipa rent. Sijui kama umeongea ukweli ama umeongea uongo. Maana na huo roho nao, roho wa uongo unatawala sana duniani hii. Makanisani kumejaa uongo. Watu wamekuwa wadanganyifu kabisa. Ni vizuri simama kama Mikaya wa Imla. Kama unajua vile umekaa, sema sitaweza hiyo elfu yenye unaweza kutoa, sema ukiwa mbele za Bwana. Ujue Bwana anakuona. Na hiyo ahadi umesema utatoa, ni lazima uilete. Ukikataa kuileta, maana naonanga tu yes, tunaanza vizuri lakini inahoererekera. Kabaridi kengine kanakuja. Lakini kuanzia leo kanisa la Bwana, wacha tukue na Mikaya wa Imla katika nyumba ya Mungu. Nabii mwenye anasema aogopi kukufa. Aogopi kufa. Saa hii tuko na manabii katika hii nyumba. Winfred, wewe ni nabii wa Mungu. Na isemekane Winfred, ndio mjue manabii wacheni uoga. Kuweni strong kabisa. Na ikue kawanja kama iko kawanja mafalme wawili wanakuja wanakaa. Nimesema mfalme wa huko, president wa Uganda na wa Kenya. Nitasema example ikuwe amekuja Kenya huyo kutembelea Rais Ruto. Na kusemekane na kuna kanisa kako RHONDA huko Nakuru County. Kuna kanisa kamoja kako huko RHONDA karibu police post. Unajua hii yetu kulingana na zingine kanaweza itwa kanisa tu, lakini mimi najua ni kanisa kubwa.
Na kusemekane kuna nabii mmoja ambaye ako katika hiyo kanisa anaitwa Winifred. Huyo mama anaongeanga ukweli, huyo nabii anaongeanga ukweli, na tunamtaka aletwe mpaka isemekane unapelekwa mpaka Nairobi, Uende ukatabirie hao mapresident wawili kama watashinda. Shida na baada hapo nianze nitashikwa. Kama uwatabirie kama wataweza kushinda uchaguzi ama watashinda. And you already know who Museveni is, si ndio? Na isemekane Winifred unachukuliwa hapa. Winifred aanze kutafa. Unaona sasa yes, ako na nguvu kabisa. Kanisa.